City bro, ni survival of the fittest. Uaminifu ni rare, kila mtu anataka chake, mchezo mchafu, tunakimbiza ndoto. Wako wapi? Crime in Dar City, biko la giza.
Done.
We have my target.
Copy. Na ni vintage. 230 millions? Big meal.
What?
I repeat, 230 millions.
230 million.
Whoa!
Big, big.
Just let's go.
Tatizo umezidi kushindana na baba yako.
Mama, nilishasema mimi ndiye niliyempenda Bertram. Kwa hiyo kama baba yeye hataki kunisaidia, siwezi kulazimisha.
Ishushe mwanangu, babako anakaribia kupokea mafao yake ya kustaafu na ni hela nyingi kweli kweli, ni zaidi ya milioni 200 na hashindwi kukupa mtaji ukafanya biashara yako.
Milioni 200?
Ndio. Si unajua baba yako alikuwa na cheo na alifanya kazi ujana wake wote, ana hela nyingi kweli kweli. Muda sio mrefu maisha yetu yatabadilika.
Mama, mimi pesa kwangu si chochote. Hata ingekuwa bilioni 10. Nilishasema hilo halitawezekana. Kama hamumtaki Bertram.
Karibu mume wangu.
Shikamoo baba.
Mtoto anakusalimia mme wangu. Pole sana mme wangu. Habari za huko ulikotoka? Najua amekupiga tena kalenda leo, lakini usijali, mambo yatakuwa sawa mpenzi.
Bado tu ananicheleweshea mafao yangu. Sio anasubiri mpaka nife. Na huyo mwendawazimu wako anazidi kunichanganya. Mama Fatu, mwambie mwanao kama atazidi kumng'ang'ania yule mwanamume mpagani, basi na hapa kwangu asikanyage. Na nyie endeleeni tu, kuna siku nitafanya kitu kibaya humu ndani. Niliandaa mambo mazuri kwa ajili yake yeye, lakini mtoto mwenyewe hana akili kabisa. Na mimi najua mambo yote haya yanafanyika, chanzo ni wewe.
Basi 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 mpenzi, hatajirudia tena. Ameisha.
Karibu Dar es Salaam, watu wanalipa kodi, wana kazi ya kufanya. Yeah. Ukituliza ubongo utashiki bosi, watu wanapiga michongo mwendo wa kufosi, maisha mengi ni ya uongo, utajua mabosi wengi tunaishi kwa ndondo, hatuna vikosi. Karibu Dar es Salaam.
We have a big fish on the table. Tunapaswa kutuliza akili zetu wakati huu, pengine kuliko wakati wowote ule. Great rewards come with great sacrifices. Na utaratibu wetu ni ule ule, na atakayetufelisha tutamuondoa bila kujali yeye ni nani. You know what I'm saying?
Mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba, unasemaje?
Samahani, leo ni mara ya pili na kuona hapa. Kuna tatizo lolote labda? Nahisi naweza nikakusaidia.
Kwani wewe ni nani?
Oh, sorry. Naitwa Christoph Maramba, lakini watu wengi wanapenda kuniita Chris. Ni msamaria mwema tu. Pia nina ofisi yangu kwenye hili jengo. Naendesha biashara zangu. Yeah.
Sawa, basi naomba nisaidie maji ya kunywa nimeze dawa zangu maana basi kama pressure inapanda.
I say, pole sana mzee wangu. Unajua wewe ni kama baba yangu. Najisikia vibaya sana kuona ukiteseka. Lakini tunaweza kwenda kupumzika kwa pale, angalau upate muda wa kutulia, umeze na hizo dawa zako.
Sawa.
Yeah.
Watu wanapiga michongo mwendo wa kufosi, maisha mengi ni ya uongo, utajua mabosi wengi tunaishi kwa ndondo, hatuna vikosi.
Naweza kukusaidia tu, usijali.
Karibu Dar es Salaam.
Hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Inabidi tu niende nyumbani. Hatuna cha kufanya.
Hivi unadhani mzee atakubali kukusaidia?
Hatuna namna sasa. Hatuwezi kuendelea kuwepo hapa. Tunamwangalia mtoto wetu anapoteza maisha. Kisa tu hatuna fedha. Bertram.
Karibu, usijali mke wangu. Sasa mimi ngoja nikakuchukulie maji ili nikudrive kukupeleka nyumbani ukapumzike mzee wangu.
Haya, asante.
Uliniambia unaishi wapi?
Ukanda wa Gaza.
Ah, kumbe familia. Sawa, mimi ngoja nikufuatie maji.
Haya.
Eh.
Wengi wanazima data wakiniona online, wanachatigi kwenye grupu, mi nikiwa offline. So rafiki so ndugu wa wapendi ni shine, mi sijui nazingua na wajibu kefine. Mda mwingine mi peace, mda mwingine miatari. One time nakuwa chumvi, one time nakuwa sukari. Ha, tulipotoka ni ngumu kuelezea, ndo maana tukikumbuka ni ngumu kuwasaidia.
Haya hapa maji baba.
Tulichopata ndicho tulichokula, mda mwingine tunakosa tunalala kwa dharura.
Asante.
Sijafika napotaka, la nilipo ni uhakika, nitakosa pesa kujenga la
Funga mkanda mzee wangu tuondoke.
Hivi vijana kama nyinyi wadogo, mnawezaje kumudu maisha namna hii, mkawa na maisha mazuri kama hivi, kumiliki gari na kadhalika, eh? Mimi na uzee wangu hivi nifanya kazi muda mrefu sana mpaka nimestaafu, lakini sijawahi kumiliki gari, labda zaidi ya kuwa na gari ya kazini tu, yaani hata baiskeli sijawahi kumiliki.
Mji ni mipango tu mzee wangu. Unajua siku hizi asilimia kubwa ya vijana hatuamini kabisa kwenye kuajiriwa, kwa sababu zipo biashara ambazo zinalipa kuliko hata mshahara wenyewe. Yaani ukiwa una biashara yako nzuri tu, unakula kuku kwa mrija.
Biashara gani hizo zinanipa kwa haraka haraka sana?
Zipo biashara kadhaa. Yeah, biashara zipo. Mfano kama mimi nina makampuni yangu kadhaa ya usafirishaji, lakini pia najishughulisha na biashara za madini.
Ndio.
Alafu mwaka jana tu Nimejikita kuanza kufanya biashara za real estate. Yeah, namshukuru Mungu. Maisha yanaenda. Kwani naona natamani kufanya biashara?
Ndio, natamani sana kuingia kwenye biashara. Unajua mimi kama nilivyokuambia nimestaafu. Sasa siwezi kushinda nyumbani tu bila shughuli yote. Nishazoea kujishughulisha.
Yeah. Kweli. Basi usijali, kwa sababu hapa nitakupa majibu ya maswali yote unayotamani kuyapatia ufumbuzi. But muda wangu utakuwa umenibana kwa sababu kuna mtu inabidi nimwahi mahali. Ulisema unashukia hapa, si ndio?
Ndio.
Sawa, mimi nafikiri tutaendelea kuonana alafu
Ukituliza ubongo utashiki bosi. Watu wanapiga michongo mwendo wa kufosi,
Ndio.
nilikupa business card yangu ina private number ambayo unaweza kunipigia muda wowote, na hicho kiasi kidogo kitakusaidia kwa chochote kitu.
maisha mengi ni ya uongo, utajua mabosi. Tunaishi kwa ndondo, hatuna vikosi. Karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Na mimi nakushukuru.
Ijalijawahi
Basi siku njema.
Asante sana.
mwacha mtu salama.
Baki salama.
Yeah, karibu Dar es Salaam, watu wanalipa kodi, wana kazi ya kufanya.
Asante.
Yeah, ukituliza ubongo utashiki bosi. Watu wanapiga michongo mwendo wa kufosi, maisha mengi ni ya uongo, utajua mabosi. Wengi tunaishi kwa ndondo, hatuna vikosi. Karibu Dar es Salaam.
Asante Mungu, mama yake inashuka kwa kasi sana. Maana alikuwa anaunguza kama pasi. Niliogopa.
Usichezee malaria, ingeweza kumuua mtoto.
Habari za
Nzuri.
Shikamoo.
mara. Nini tena?
Mjukuu wako ana malaria kali sana, lakini tumeshampeleka hospitali amepata dawa.
Fatuma, kwa karne ya sasa hivi mtoto kuugua malaria ni uzembe wa wazazi. Shika matunda yakamtengenezea juisi mjukuu wangu. Shika naye kamnunulie neti. Hakikisha kila siku analala kwenye neti, sawa?
Sawa baba, asante.
Haya, mimi niko ndani.
Hivi itafika siku kweli mzee atakuja kunipenda?
Babe, kama mzee anampenda mtoto wako, mimi naamini hata wewe ipo siku atakupenda. Ni swala la muda tu. Tumpe muda.
Mimi siamini. Siamini kwa sababu nimejitahidi kadri ninavyoweza ili mzee aweze kunipenda, lakini bado. Na mimi ninachoamini, mzee ananichukia kwa sababu ya historia zangu zilizopita. Yaani hataki kuamini kwamba naweza nikabadilika. Hataki kuamini kwamba nimeachana ule ujinga niliokuwa naufanya. Na
Basi babe. Sawa.
Halo? Ndio, ni mimi. MAFAO yametoka? Eh? Haiwezekani. Nakuja sasa hivi. Mama G, MAFAO yametoka. Fanya haraka twende. Fanya haraka twende.
Mwambia mimi.
Guys,
Status.
paid by check.
Shit.
What?
Amelipwa kwa cheki.
I knew this. Hii nilijua na niliwaambia, lakini bado mkawa wabishi. Since when 200 million ikalipwa in cash?
Hii kazi imeshakuwa ngumu. Imeshakuwa ngumu, imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu.
Uliza wewe boss. Kwani uniamini?
Ukimess up, I take no prisoners.
Ready out. I got balls. Balls of steel.
Okay, go, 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 go.
Mzee wangu.
Na mara.
Shikamoo. Tumekutana tena.
Tena una bahati. Nataka nikupigie simu.
Ah, kweli kweli milima haikutani.
Huyu ndio mama yenu.
Mama, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Mimi namshukuru Mungu ni mzima. Nafurahi kukufahamu.
Huyu ndio yule kijana alikuwa anakusimulia habari zake.
Nashukuru kukufahamu mwanangu.
Nafurahi pia kukufahamu mama wangu.
Yes,
Kingine sio siri, huyu ndio alikuwa anafaa kumwoa binti yake.
Ah, baba.
Sio yule kijana anayemng'ang'ania ng'ang'ania yule. Nenda mwangalie, yuko mtanashati alafu ana fedha za kutosha.
Mama Fatma bwana.
Vipi lakini ni nyumbani kama kawaida yako?
Naenda nyumbani lakini kwanza napitia benki.
Okay.
Nikatoe kiasi cha mboga.
Na okay. Nilikuwa na business meeting mjini, lakini what if kama nitakudrop nyumbani alafu niendelee na mambo yangu?
Haina shida. Haya.
Tuanze tu kwenye gari.
Haya. Twende.
Watu wanapiga michongo mwendo wa kufosi, maisha mengi ni ya uongo, utajua mabosi wengi tunaishi kwa ndondo, hatuna vikosi. Karibu Dar es Salaam.
Crash site. Outlaw, this is Command. We have a probable nuclear threat in the capital. Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the Nest team. All U.S. forces be advised, we have a confirmed nuclear threat in the city. Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat, we
In formation, approaching objective. 30 seconds. Taking fire. RPGs on the rooftop.
Nakumbuka uliniambia kuhusu mawazo ya biashara. Kwa sasa nataka kufanya uwekezaji mkubwa.
Una hasira mzee wangu. Mzigo umetoka ni?
Mzigo umetoka. Sasa hivi mimi ni milionea. Ila ninachotaka nipate mawazo makubwa makubwa ya biashara basi.
Kuna miradi kadhaa ya kuanza nayo. Mfano kwa hapa Dar, unaweza ukaanza kwa kufanya biashara ya uchukuzi, daladala hizi.
Ndio.
Unajua ni kati ya biashara ambazo watu wengi wanazichukulia poa, lakini zina mzunguko mzuri sana wa pesa. Kwa mfano ukiwa na daladala moja kwa siku moja tu unaweza kukusanya mpaka shilingi 200,000, ambayo biashara ukikomaa nayo kwa wiki tu unaingiza 1,400,000. Ukiendelea ndani ya muda wa mwezi mmoja una uhakika wa kupata 5,600,000. Sasa jaribu kukomaa na hii biashara kwa muda wa mwaka mmoja tu, hapo umeingiza zaidi ya milioni 67. Umesharudisha pesa yako uliyonunulia, lakini pia umepiga faida kubwa sana. Sasa hiyo ni daladala moja. Jaribu kuvuta picha zile daladala tatu au nne labda, yaani ndani ya mwaka mmoja tu una uhakika wa kukusanya zaidi ya milioni 200.
Kabisa.
You see that? Sorry.
Boss, nipo yadi hapa. Gari mlizoziagiza zimeshafika. Costa 4 na Brevas 2.
Safi sana, nitakupigia, nipo kwenye kikao muhimu kidogo.
Mimi mwanangu baba yako simuelewielewi. Naona kama hela imetoka, lakini simuelewielewi. Kuna kijana nimemuona anamganda kama ruba. Wamenileta moja kwa moja wakanishusha na kuondoka. Na ninavyomuona ni kama hawa vijana wa mjini wajanja wajanja. Haya sawa, jaribu kumpigia.
Umeona mzee wangu?
Ndio.
Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye biashara ya viwanja. Hii siku hizi imerahisishwa sana, yani unachukua shamba tu.
Unafanyaje?
Yani unanunua shamba moja, unalikatakata viwanja and then unauza kama viwanja. Kwa mfano, ukitoka Dar ukaenda Bagamoyo, Bagamoyo kule shamba moja inauzwa just milioni 1 tu, ambayo hiyo shamba moja ukichukua ukaikatakata viwanja unapata mpaka viwanja 8 vya square mita 400, ambapo kwa Bagamoyo kiwanja kimoja kinauzwa mpaka milioni 3. Sasa kwa heka moja ulionunua milioni 1, wewe una uhakika wa kuuza viwanja mpaka milioni 20. Sorry. Sorry kidogo, nipo kwenye kikao muhimu sana, nitakurudia.
Sawa boss. Nilitaka kukuambia tu jamaa wa ardhi wamepiga simu.
Okay.
Hati za viwanja 170 ziko tayari.
Sawa, I'll call you back.
Unaona sasa mzee wangu? Sasa piga hesabu. Umenunua ekari 100. Yaani ndani ya muda mfupi sana utakuwa unakimbizana na matajiri wetu hapa mjini. Akina Bakhresa, akina Mo, akina Davis Mosha. Yaani mjini mipango tu mzee wangu. Asante sana. Ya sasa sisi tumalize hii kwanza.
Hello. Makubwa. Mume wangu, umeanza tena lini kunywa pombe? Uliacha muda mrefu mpaka tukasahau. Afu daktari alikukataza usinywe pombe. Na kweli mbuzi wa maskini hazai.
Shemeji, kwani ilikuwaje?
Kwa kweli sikumbuki chochote.
Lakini benki wanasema kwamba wewe ndio uliotoa pesa na ulipatana na kijana mmoja hivi ambaye ulisadiki ni mwanao.
Nilimuona alikuwa anamganda kama ruba. Mume wangu mbishi, nikamwambia hakukubali. Ona sasa umepishana na penalti ya mwisho.
Ushawahi kumuona bwana shemeji?
Nimekuja nahitaji msaada wenu. Sikuondoka hapa kwa maana ya kuasi kambi, hapana.
bali nina familia ambayo nina mke na mtoto ambao wananitegemea. Kwa hiyo kuna vitu ilibidi nipunguze.
Acha maneno mengi, tuna kwenye point. Unataka nini?
Hapana, hiyo sio misingi yetu. Kwa kuwa amekuja kuomba radhi na ameeleza kwa nini ameondoka kipindi ambacho tulikuwa tunamtegemea, inabidi tumsaidie.
Tunamsaidiaje snitch huyu? Aondoke zake tu.
Aende.
Niliapa kuilinda misingi yetu yote, sitokubali kuona inavunjika. Kama gharama ni damu zetu wenyewe, basi tutalipa kwa maumivu makubwa. Mpango kazi upoje?
Huyu hapa ndo bosi na huyu, hawa wawili kuwapata kidogo ni ngumu kwa sababu wanaishi kwa tahadhari sana. Huyu tunaweza tukamtumia kama chama kwa sababu ni rahisi kumlengesha ili kuwapata hawa wengine. Target yetu ni huyu kwa sababu ndo kahusika kwenye utapeli mkubwa sana. Na huyu hapo ndio baba mzaa Chema ambaye ni baba yangu, ametapeliwa zaidi ya milioni 200 na kwa hiyo kama tunaanza basi tuanze na huyu ambaye anatumika kama kishamba kwetu. Mike yuko wapi?
Oa Mike.
Shwari. Sasa Mike, huyo jamaa inabidi umtrack kwa sababu huyo ndo atatupiga kwenye ukweli. Ukimpata huyo jamaa ni rahisi sana kuwapata watu wengine.
Yeah. I'm a piano vibes. Mwanasayansi on the beat. South Africa to Tanzania. Ah, baby twende pole pole, usiku hakuna kulale. Feel the rhythm in your soul. Everybody lose control. Tonight ni yetu, baby dance with me. Hakuna stress, just feel the energy. Move your body mpaka asubuhi. Amapiano vibes, tunawaka hivi. Tonight ni yetu, baby dance with me. Hakuna stress, just feel the energy. Tukicheza mpaka sunrise ifike. Everybody sing, everybody vibe. Nimekuona ukitingisha waist. Girl, you got me feeling amazed. Twende pamoja, hakuna race. Tunafurahia life with no breaks. Walevi wa furaha tonight. Tunacheka mpaka daylight. Hakuna drama, everything alright, baby hold me tight. Ngoma ikipiga twende chini, one by one twende taratibu. Hands in the air, everybody sing. Amapiano ndio king. Tonight ni yetu, baby dance with me. Hakuna stress, you just feel the energy. Move your body mpaka asubuhi. Amapiano vibes, tunawaka hivi.
Vibe. Ngoma za Pretoria, vibes za Jozi, tumetingisha kama Maftown City. Sweet like honey, girl you're pretty. Dance with me mpaka 6:30. Mikono juu, everybody say hey. Hakuna wa kutuzuia today. We feeling good in every way. Amapiano all the way. Oza oza baby, twende twende baby. Amapiano to the world. South Africa vibe. Tunaini yetu. Yeah. Asubuhi tutaona. Yeah. Mapiano kwa vibe ya wanani. Baby, twende pole pole, usiku hakuna kulale. Feel the rhythm in your soul. Everybody lose control. Tonight ni yetu, baby, dance with me. Hakuna stress, just feel the energy. Move your body mpaka asubuhi. Amapiano vibes, tunawaka hivi. Tonight ni yetu, baby, dance with me. Hakuna stress, just feel the energy. Tukicheza mpaka sunrise ifike. Everybody sing, everybody vibe. Nimekuona ukitingisha we, girl you got me feeling amazing. Twende pamoja kuna race, tunafurahia life is no break. Walevi wa furaha tonight, tunacheka mpaka daylight. Hakuna drama, everything alright. Baby hold me tight. Ngoma ikipiga, twende chini, one by one, twende taratibu.
Nafikiri sasa uko tayari kuzungumza, si ndio? Nani bosi wenu?
Bro, don't shoot, bro. Bro, don't shoot. You know what? I'm virgin. Don't shoot. Please. Please, bro. No, don't shoot. Don't shoot. We can talk it. Don't shoot.
Nafikiri tutumie kwa namna nyingine, si ndio?
Yeah. Sema boy. Woo. Yeah. Yeah.
Na force kibunda mwendo kasirodi, niko bunda kaskas naenda na muda, niko mbali sana na wakura. Woo! Yes, niko fit, I'm ready, ready. Sombe unikute kwenye bedi bedi, mane mane nyingi ni shigeri geri, me alone smoke my weedy weedy, shafigika kitambo kama Lambo, jeshi la mtu mmoja kwenye mtambo, ukinikuta nipo ghetto, sina mambo nisha.
Is that a tire?
Polisi?
Sidhani, ni gari tu la kawaida.
Hivi ni nani hao wanataka kuchezea moto?
Ngoja nisogee mbele kwanza tuangalie.
Oh, I wanna kill the cockroach.
Subiri nisogee hapo mbele. Then tuweze kukagua kwamba ni nani.
I miss to kill cockroach.
Habari za kazi.
Ooh, cheki bongo kama states now. Yeah, wanana bang bang kama wako Florida kila sehemu hem tushanuka chawida they feeling shame shame wakiona wamemaliza mina cheki na mida time taking maniga Versace Medusa. Yeah, nivae Gucci nivae Fendi la ukinigusa. Nachomoa gana pasua utankuta. Yeah, na wanangu bloody wenye itiketi soma sura zao wenye mambo wakiona waza pisi mibugatti mana mwana kunifandi ndo mwana kunigeti. It's a dangerous.
You motherfucker. Come on.
Nilikwambia ipo siku utaingia kwenye 18 zetu. Sasa hivi unaweza kuongea, si ndio? Huyu ni baba mzaa Chema, baba mwanamke wangu.
Wait. Wait. Nitakupatia mzigo wako, ila kwa sharti moja tu, asiumie mtu yoyote yule.
230 bila kupungua hata senti 5. Copy?
Yeah.
Jamani, mimi na kwa hali alikuwa nao bwana shemeji, tumpeleke hospitali.
Sure. Hela yako hiyo hapo.
Unajua maslahi.
I want to do something different, really different, and I want to have enough guts to do that.
Yeah. So boy third one never. Never, never. Yeah.
Bongo kama stats, bongo kama stats, yeah.
Ooh.
Bongo kama stats, yeah.
I see them changes. I see nobody but me. I see them faces.
Nazona sura ziko happy, hii ndo message. Wambie tupo kama lucky wenye daydream. Kwenye hili game I wanna fly go far kama flyover. Hawana ukali oga, tumeshawachoka na hii safari noma, wameshadondoka wanangoja kokotwa na gari lishang'oka. Cheki bongo kama States, mambo yako fresh, siyo tena kesi. Najona mwepesi na gadi kasha bless, level za offset kambale na.